Kuna jambo la ajabu huwa linatokea katika ulimwengu wa kiroho kuanzia mida ya saa 9:20 mpaka saa 9:40. Kuna kitu kinaitwa ukuta wa kiroho. Ukuta huu wakati wa mchana huwa unakuwa upo very strong, yani unakuwa umejifunga. Lakini inapofika usiku, hasa kuanzia mida ya saa 9 mpaka saa 9:40, ukuta huu unaanza kuwa weak na hatimaye unafunguka kabisa. Kufunguka kwake kunafanya mawasiliano katika ulimwengu wa kiroho yawe rahisi sana, na ndio maana wakati wa usiku ni wakati muhimu sana wa wewe kufanya maombi au kufanya meditation ya aina yoyote, kwa sababu wakati huu ulimwengu huwa unaachilia fursa ya nguvu za kiroho kuweza kufanya kazi, na nguvu hizi zinaweza zikawa ni nguvu mbaya au ni nguvu nzuri. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema kwamba huu ni wakati wa vita ya kiroho. Zingatia sana huu muda, especially kuanzia saa 9:20 mpaka saa 9:40. Sasa basi, kinachotakiwa kufanyika wakati huu sio tu kuamka na kuanza kufanya maombi. Inatakiwa ujue unafanya maombi kwa ajili ya nini. Kama ni vita, unafanya vita ya kupigania nini? Binadamu kwa asilimia kubwa ufahamu wetu wa ndani umefungwa. Yaani ile inner consciousness haipo kabisa. Na wengi huwa tunategemea vitu ambavyo vilikwisha kufanyika na sisi tuvifanye, au vitu ambavyo watu fulani wanafanya na sisi tuviige. Unakuta mtu ana utaratibu wa kuamka usiku na kufanya maombi au kufanya dua. Ukimuuliza ni kwa nini, ni kwa sababu ameambiwa kanisani au msikitini kwamba inatakiwa uamke muda huu na kufanya maombi au dua. Ukimuuliza ni kwa nini saa 9 na sio muda mwingine, hana jibu. Labda sana sana atakwambia ni kwa sababu muda huo kunakuwa na utulivu. Kwa hiyo ukifanya dua au maombi inakuwa ni rahisi kuconcentrate. Tukija katika nguvu za kiulimwengu, hiyo connection ya kuamka saa 9 usiku inatakiwa itoke ndani yako. Yaani usijiwekee alarm wala usiamshwe na mtu yoyote. Iwe ni automatical nguvu inayotoka ndani yako. Unapofika huo muda uweze kupata uwezo wa kuamka na kuwa aware. Ukiona huwezi kuamka wewe mwenyewe, yani automatically muda huo, fahamu kwamba ufahamu wako wa ndani umefungwa na kuna vitu unatakiwa kuvifanya ili kuweza kufungua ufahamu wako wa ndani. Na hata ukifanya maombi au meditation au dua kwa wakati huo, kama ufahamu wako umefunguliwa, basi kunakuwa na connection kubwa sana kati yako wewe na ulimwengu wa kiroho, na chochote kile utakachokifanya muda huo kinakwenda kuleta matokeo makubwa sana katika maisha yako. Lakini kama ufahamu wako utakuwa umefungwa, utakuwa unajisumbua bure. Hakuna kitu kitakachotokea. Ni lazima hii connection ya kiroho ianzie ndani yako. Na unapoamka muda huo, hutakiwi kufanya kitu ambacho umefundishwa au umesoma mahali ukakishika kichwani mwako. Inatakiwa ufanye kitu ambacho ufahamu wako wa ndani unakuambia kwa wakati huo. Kwa hiyo ni lazima kuwe na mawasiliano kati yako wewe na universe. Kwa hiyo kwa wakati huo ufahamu wako wa ndani utakuwa unakuambia kwamba kuna nini kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho na wewe ni nini unatakiwa kufanya. Je, ni vita? Je, ni kufanya meditation? Je, ni kutafakari? Au je, ni kukifanyia kazi katika hali halisia, yani katika ulimwengu huu unaoonekana? Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia vitu hivi. Sasa unaweza ukajiuliza, nitajuaje kama huu ufahamu wangu wa ndani upo wazi, yani upo active? Naomba unisikilize kwa makini sana. Dalili ya kwanza, utajikuta unakuwa macho muda huu. Yaani kila inapofika kuanzia saa 9:20 mpaka saa 9:40, huu muda wa katikati hapa, lazima utajikuta unakuwa macho. Sio kwa kutumia alarm au kuamshwa na mtu. Yaani ni wewe tu mwenyewe kiasili unajikuta upo macho muda huu. Na pia natakiwa uzingatie hili, kuamka huko kunakuwa hakuhusiani kabisa na matendo ya kibiolojia. Kwa mfano kama vile kubanwa na haja ndogo au ugonjwa fulani, aidha kichwa, tumbo, chochote kile. Kuna baadhi ya watu miili yao inakuwa imejitune kutokana na mtindo wao wa maisha. Kwa hiyo unakuta kila ikifika saa fulani ni lazima aamke aende kupata haja ndogo. Sasa hiyo haihusiani kabisa Na kuamka kiroho au kuamka katika saa hii ya kiroho. Inatakiwa uwe unaamka bila ya kuwa na kisababishi chochote kile, yani you just wake up. Na dalili nyingine, ukishaamka muda huu kuanzia saa 9 hapo mpaka saa 9 na dakika 40, huwezi tena kupata usingizi kiurahisi. Yaani haijalishi una mawazo au hauna mawazo, unajikuta tu huna usingizi. Hasa watu wengi hii hali huwa inawachanganya. Mtu anajiuliza, saa mbona sipati usingizi? Na inakuwa inakutokea mara kwa mara, yaani kila siku wewe ni lazima uwe macho muda huo. Hiyo ni ishara ya kwamba ufahamu wako wa ndani upo active. Ulimwengu unakutaka ufanye action fulani. Kuna jambo fulani linaendelea katika ulimwengu wako wa kiroho. Kwa hiyo you must wake up and do something. Ishara nyingine, ukishashtuka muda huo, kuna hisia fulani utakuwa unazipata. Zinaweza zikawa ni hisia za kawaida au hisia za kuogopesha. Unaweza ukawa unahisi kama kuna kitu hakipo sawa. Ukijiuliza ni kitu gani, hupati jibu. Na kuna baadhi ya watu huwa wanaamka na hofu kutoka usingizini. Inawezekana kuna ndoto ulikuwa unaiota kwa wakati huo, na ukiamka tu unaanza kuhisi kama vile hii mbona kama haikuwa ndoto, ni kitu halisia kilikuwa kinafanyika, lakini unakuwa huna uhakika kama ni kweli ulikuwa unaota au ilikuwa ni ndoto. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Ndoto unazoota muda huu wa kuanzia saa 9, around saa 9 mpaka saa 9 na dakika 40, huwa ni vitu halisia vinavyofanyika katika ulimwengu wa kiroho. Kama ukishtuka ukajikuta unaikumbuka ndoto na ndoto hiyo inaleta ishara mbaya katika maisha yako, tambua kwamba hiyo sio ndoto, bali ni ulimwengu umewasiliana na wewe, na ndio maana umeamka, unakutaka ufanye kitu fulani ili uondoshe hiyo vita katika maisha yako. Sasa hapa naomba unisikilize kwa makini sana. Ukishajua kwamba huu uamkaji nilioamka sio uamkaji wa kawaida, kuna kitu fulani natakiwa nifanye, unatakiwa kufuata hatua zifuatazo. Nisikilize kwa makini sana, ikiwezekana ziandike hizi hatua, zitakusaidia sana. Hatua ya kwanza kabisa, inatakiwa uamke na ukae katika mkao wa kumeditate kama hivi unavyoweza kuona hapa kwenye video. Unakunja tu miguu yako kawaida. Fumba macho yako, weka mikono yako kifuani, kisha anza kuvuta pumzi ndefu mara 7. Tunasema deep breathing. Yaani unavuta pumzi ndefu ndani, kisha unaiachia taratibu. Fanya hivyo mara 7. Hii itakusaidia kufanya mwili wako relax na akili yako iwe katika hali ya utulivu. Kama uliamka na hofu kutoka usingizini, basi hofu zote zitaondoka. Ukiwa katika mkao huo huo, endelea kuwa katika hali ya utulivu. Kisha anza kuvuta picha. Kumbuka kama kuna ndoto umeota, anza kuikumbuka taratibu. Ndoto hiyo inaweza ikawa aidha ina majibu ya maswali yako au ina ishara fulani inakuonesha. Baada ya hapo, ukishakumbuka kila kitu, endelea kuwa katika hali ya utulivu. Subiri usikie ni nini universe inataka ikwambie. Kwa wakati huu, universe itakuwa inawasiliana na wewe moja kwa moja. Milango yote ya kiroho kwa wakati huu inakuwa ipo wazi. Kwa hiyo utakuwa unapata maono ya wazi juu ya nini unatakiwa kufanya, na pia utajulishwa ni nini kinaendelea katika maisha yako. Kama ni vita, huu ni muda wa kupigana vita ya kiroho. Hapa sasa unaweza kufanya dua, maombi au chochote kile ambacho wewe unahisi kitakusaidia kiroho. Kama ni ishara fulani umepewa kwa kupitia ndoto, huu ni muda wa kuitafakari hiyo ishara na kuifanyia kazi. Unajua kuna watu wengine wanafikiri kwamba kila ndoto unayoota wewe unatakiwa kuikemea. Hapana, kuna ndoto nyingine ni ishara. Ishara inaweza ikawa ni nzuri au ni mbaya. Kama ni ishara nzuri, basi inatakiwa uifanyie kazi. Yaani kuna action fulani katika maisha haya halisia inatakiwa uifanye ili hiyo ishara ije kutokea. Na pia inaweza ikawa ni ishara mbaya. Ulimwengu labda unakuonya au unakutaka ufanye kitu fulani kuzuia hatari katika maisha yako, na kitu hicho sio maombi au kufanya meditation, bali kuna kitu fulani inatakiwa ukifanya katika maisha yako. Inawezekana ni biashara, labda ulimwengu unakuonya kwamba biashara hii kwa sasa haikufai, badilisha. Au upo katika mahusiano ambayo sio sahihi kwako na solution ni kuachana na huyo mtu. Sasa wewe unapokazana na maombi tu, maombi, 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 hutaepukana na hiyo hatari. Kwa hiyo ni vizuri unaposhtuka muda huu kukaa chini na kutafakari, usikilize ni nini universe inakuambia, na kama inner consciousness, yani ufahamu wako wa ndani upo wazi, utajua tu ni nini unatakiwa kufanya. Watu wengi siku hizi maisha yao yamekuwa dependent, yani hawawezi kujisimamia wao wenyewe, ni mpaka maisha yake yaamuliwe na mtu mwingine. Unakuta mtu ameota ndoto, anaenda sijui kwa nabii gani au kwa mtaalamu gani akamtafsirie, alafu akishamtafsiria amwambie kwamba unatakiwa kufanya 1, 2, 3, kitu ambacho huo uwezo upo ndani yake. Yaani wewe unao uwezo wa kufanya chochote kile juu ya maisha yako, na pia unao uwezo wa kujua future juu ya maisha yako. Tatizo kubwa linalotusumbua, ufahamu wetu umefungwa. Kwa hiyo tupo gizani, yaani hatujui chochote kile kinachoendelea. Sasa basi, kuanzia leo unapotazama video hii, ni muhimu kujifunza namna ya kufungua ufahamu wako. Na hili somo nilishalifundisha kwa urefu sana. Ni somo refu mno linalojitegemea. Siwezi nikaliambatanisha hapa. Unaweza kulipata katika channel hii. Somo nilitoa lina kichwa kinachoitwa Siri za Ulimwengu au Siri za Universe. Ukisearch tu hivyo utalipata hilo somo. Nimefundisha kwa urefu sana, hatua kwa hatua. Na pia kitu kingine unachotakiwa kuzingatia unaposhtuka huo muda kuanzia saa 9 mpaka saa 9 na dakika 40, kama una mtoto mdogo na ukamkuta analia huo muda na sio kawaida yake, basi tambua kwamba kuna vita ya kiroho inaendelea na inatakiwa upigane nayo. Yaani usichukulie poa hata siku moja. Na pia kama una mnyama unafuga, aidha mbwa au paka, na ukashtuka huo muda ukasikia mbwa anabweka, ukiangalia huoni mtu yoyote, yani hakuna hatari yoyote, lakini mbwa anabweka tu for no reason, tambua kwamba kuna nguvu mbaya zinataka kukuattack. Au ukashtuka ukamkuta paka anakodolea macho sehemu moja, yaani wewe ukiangalia hiyo sehemu hakuna kitu, lakini yeye amekodoa macho. Au anatoa sauti zisizokuwa za kawaida, yani zinaonyesha kwamba kuna kitu fulani anakiogopa. Hiyo ni ishara kwamba kuna uvamizi wa nguvu mbaya ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo unatakiwa kutake action, kama ni dua, maombi au affirmations, vyovyote vile utakavyoweza. Kumbuka kwamba katika muda huu ulimwengu utafanya kila namna kuweza kukushtua au kukupa alert kwamba kuna kitu fulani kinaendelea, unatakiwa kutake action. Na pia kitu kingine unachotakiwa kujua ni kwamba ndoto zote utakazoota kuanzia mida ya saa 9 mpaka asubuhi utakapoamka ndizo ndoto zinazotafsiriwa na ndizo ndoto ambazo zimebeba maana fulani, yaani sio ndoto za kuzipuuza hata siku moja. Lakini nyuma ya hapo, yani ndoto utakazoota saa 8, saa 6, saa 7, ndoto hizo unaweza ukazipuuza kwa sababu mara nyingi huwa zinakuwa ni zinatokana aidha na mchakato wa kibiolojia, yani digestion ya chakula, au mawazo yako, yani vitu ulivyofanya siku nzima au siku za nyuma. Kwa hiyo ni ndoto ambazo unaweza ukazipuuza, lakini from saa 9 mpaka pale utakapoamka, hizo ni ndoto halisia, zimebeba ujumbe fulani wa maisha yako. Kwa hiyo hupaswi kuzipuuza hata siku moja. Watu wengi huwa wanapuuzia ndoto na at the end of the time wanajikuta mambo yanatokea tu kiholelaholela katika maisha yao, wakati universe tayari ilishawa alert. Yani huwa hakuna jambo linalotokea kibahati nasibu katika maisha yako. Ni lazima ulimwengu ukupe ishara kwanza, lakini watu wengi huwa wanapuuza hizi ishara. Uwe ni ugonjwa, ajali au janga fulani, ulimwengu ni lazima uwasiliane na wewe kabla. Lakini kwa kuwa wewe ni mpuuziaji wa mambo, unajikuta tu vitu vinatokea katika maisha yako kama surprise. Hakuna surprise my dear. Kila tukio ulimwengu unakutaarifu kwanza.
Watu wanaozingatia hivi vitu huwa wanajiandaa kabla au wanajiweka tayari kwa ajili ya tukio hilo. Kuna watu huwa wanaahirisha safari kutokana na ndoto walizoota usiku. Unaweza kuwaona kama wana matatizo ya akili hivi au kama ni watu wa ajabu, lakini huwezi jua amejiepushia nini au ni maono gani alipewa na ulimwengu katika hiyo ndoto. Ukitaka kuprove hili kwamba ulimwengu huwa unawasiliana na watu kabla, nenda eneo lolote lile ambalo limepata ajali au janga fulani, wahoji wale watu. Lazima tu utasikia baadhi ya watu watakwambia kwamba kuna ndoto fulani ilikuwa inanisumbua siku mbili tatu, nilikuwa sielewi maana yake, sasa leo ndo nimeelewa. Kwa hiyo utagundua kwamba ulimwengu huwa unatoa ishara kabla tukio halijatokea. Lakini kutokana na kwamba watu ufahamu wetu umefungwa, tunachukulia mambo kirahisi. Yaani tunapuuza kila tunachokiona, hatupati faida ya kuwasiliana na ulimwengu. Na naomba tu nikwambie mpendwa unayetizama video hii, kama umejikuta kwa namna moja ama nyingine umeingia katika channel hii na unatazama hii video, tambua kwamba hujaja hapa kwa bahati nasibu. Umeletwa hapa kwa kusudi maalum. Kuna kitu ulimwengu unataka ujifunze. Kwa hiyo usipuuze. Na pia tambua kwamba wewe ni wa muhimu sana hapa duniani. Hakuna mtu mwingine hapa duniani kama wewe na kamwe hatakuja kutokea. Usijichukulie poa hata siku moja. Kuna nguvu ya ajabu sana iliyopo ndani yako ambayo ina uwezo wa kubadilisha maisha yako kuanzia sasa. Yaani wewe mwenyewe kwa kupitia hiyo nguvu una uwezo wa kuamua unataka kuishi maisha ya aina gani. Kwa hiyo usijichukulie poa na wala usijidharau. Na mwisho kabisa naomba nikushauri, usifanye vitu kimazoea au kwa kuwaiga watu fulani. Fanya kitu kinachokufaa wewe. Fanya kitu kinachokuletea faida na matokeo mazuri maishani mwako. Haijalishi hicho kitu kinafanywa na watu wengi au watu wachache, bali zingatia, je, kina matokeo mazuri kwako? Kama kina matokeo mazuri, basi kifanye. Lakini kama unaona hakina faida yoyote kwako, acha. Watu wengi wamejikuta wamekuwa watumwa kutokana na vitu ambavyo tunavifanya kimazoea au kwa kuigana, kwamba kwa sababu watu wengi wanafanya hivi, basi haina budi na mimi kufanya. Lakini kuanzia leo, hebu kaa chini, tafakari, jiulize, tangu nimeanza kufanya hiki kitu ni faida ngapi nimepata na hasara kiasi gani nimepata? Jibu utakalolipata likuongoze katika kufanya maamuzi sahihi. Naomba nikutakie kila la heri na nikutakie ushindi katika kila unalolifanya. Unaweza kujitamkia neno lolote lile la baraka hapo chini katika comment. Na kwa jinsi ambavyo unaandika, ninauamuru ulimwengu ikawe hivyo kama ambavyo umeandika. Kwa Waislamu huwa tunasema insha Allah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Wewe ni mshindi.